Na taarifa zetu tukielekea huko Malawi ambapo mamia ya watu wamefariki kufuatia mvua kubwa ya tufani iitwayo Freddy. Akizungumza kwenye mazishi ya halaiki, rais wa Malawi anaomba msaada wa kimataifa ili kukabiliana na janga hilo.
Watu zaidi ya 200 nchini Malawi wamepoteza maisha na wengine kupotea kutokana na dhoruba ya Freddy ambayo imepiga taifa hilo kwa mara ya pili ndani ya mwezi. Mvua kubwa imeharibu barabara na madaraja na kulemaza shughuli za uokoaji. Kulingana na wakuu wa nchi hiyo, watu zaidi ya 20,000 sasa hawana makao kufuatia uharibifu ambao umeletwa na mvua hiyo.
I am personally so devastated. Sometimes when you just pass by these many caskets, you cannot help but shed tears because loved ones, one whole family, completely wiped out, and so many others that have been touched. You feel sad that we are at the receiving end of climatic changes that you feel helpless.
Serikali ya Malawi ilitangaza hali ya maafa katika wilaya 10 za kusini ambazo zimeathirika zaidi na tofani hiyo. Mashirika ya misaada sasa yanatoa onyo kuhusu mlipuko wa kipindupindu kutokana na mafuriko. Idadi ya waliofariki inatarajiwa kuongezeka huku shughuli za uokoaji zikiendelea. Muthoni Mburu, Runinga ya Citizen.
Kongamano la utunzaji wa mazingira na udhibiti wa plastiki limeingia siku yake ya pili hii leo. Wanamazingira nchini.